إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunazungumzia bado kuangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na huruma. Tulisema huruma, anahurumia masahaba wake, marafiki, wanawake, wazee, watoto. Sasa tunazungumzia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bilmudhnibina, wenye kufanya dhambi. Mtu akifanya dhambi haimaanishi yeye ni adui, atukanwe, achukiwe. Angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa wale ambao kwamba wanakosea, na kama tunavyojua kila mwanadamu ni mkosaji, na wakosaji wema ni wale ambao wanatubia, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yule ambaye ni msafi, kila mmoja ana dosari, kila mmoja ana mapungufu, kila mmoja kwa upande mmoja au mwingine anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya madhambi. Je, mtu akifanya madhambi ndo anakuwa adui? La, hakui adui, anatakana kuelekezwa. Angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao kwamba wanafanya madhambi. Leo hii kuna watu ambao wana tabia ambayo hairidhishi, tabia mbovu, tabia sio nzuri. Wale ambao kwamba labda mwenzako Mwenyezi Mungu amempatia mtihani ya kutenda madhambi, badala uchukue mkono wake umwelekeze katika njia iliyo nzuri, unamwacha anaangamia, bali unamtukana na unamkejeli mpaka mtu kama huyu anakata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza maneno machafu kwa sababu ya wewe namna ulivyomzungumzisha, namna ulivyomwelekeza. Umempatia nasaha mbele ya watu badala ya kumchukua faraghani na kumpa nasaha iliyo nzuri, au aone kuwa ameheshimiwa na amerekebishwa kwa njia iliyo nzuri. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wana mitihani kama hii. Yeye mtu akikosea, badala ya kumrekebisha kando, anamrekebisha mbele ya watu, bali haiwi ni kurekebisha, bali inakuwa ni fedheha, bali kumfedhehesha mwenzako mbele ya watu, hata kama amefanya dhambi hayafai. Tutaangalia mfano kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Waqad daraba lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametupigia arwaul amthila, mfano iliyo nzuri zaidi, fi rahmati bilmudhnibina, kuwahurumia wenye madhambi, warifq bilmukhtiina, na kuwa na upole na wenye kukosea. Farahima man shariba alkhamra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihurumia yule ambaye alikunywa pombe. Indama sabahu ahadu sahaba, mmoja katika masahaba alimtukana pindi alipokuwa anafanyiwa hadi miongoni mwa hadi ya Uislamu, anatiwa adabu kwa sababu asilewe. Alikuwa anafanyiwa had shurb al-khamr, anapigwa viboko. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika masahaba alimtukana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la tal'anuhu, musimlani, hufai kumlani mwenye dhambi. Fawallahi ma alimtu annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, anasema najua kuwa yeye huyu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini amepatikana na mtihani ya ya kufanya dhambi ya kunywa pombe. Amekunywa pombe, amepatikana kisheria, anapigwa hadi, lakini pamoja na ile hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam anachunga heshima ya yule ambaye anafanyiwa jambo kama hili. Anawaambia masahaba, la tal'anuhu, musimlaani. Angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu amefanya dhambi, kwa nini unamlaani? La, usimlaani. Lakini leo hii tuna watu kama hawa, wengine mpaka wanawatoa wenzao katika dini, wanawalaani, wengine mpaka wanawatukana, wanawaita mashaitani. La, hiyo sio katika uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema musimlani, musimtukane, fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu Allah wa rasula, anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu ambaye anafanya madhambi. Wasabba ahaduhum almar'a allati zanat wa uqima alaiha haddu rajmi faqala sallallahu alaihi wasallam laqad tabat tawbatan law qusimat baina 70 min ahli almadina lawasi'atuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasabba ahaduhum almar'a, mmoja katika masahaba pia alitukana mwanamke allati zanat, ambaye alizini, wa uqima alaiha had arrajm, na yule mwanamke alisimamishiwa had ya rajm, kupigwa mawe mpaka afe, kwa sababu alikuwa ameolewa akazini. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, msimtukane huyu, bali laqad tabat, huyu amefanya toba ya kweli, toba ambayo lau qusimat baina 70 min ahli almadina lawasi'atuhum, toba ambayo wakigawanyiwa watu wa Madina watu 70 ingewalitosha. Yani toba yake inafika kiwango ya watu ngapi? 70. Amefanya dhambi ya zina, ni dhambi kubwa miongoni mwa akbarul kabair, lakini pamoja na hayo hufai kumtukana, unatakana kumuelekeza na kumpatia nasaha. Hata akipatiwa adhabu ile ya had, asiwe ni mwenye kuangalia kuwa anadharauliwa, anatukanwa, analaaniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza mmoja katika wale masahaba. Bal tabaat rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam, bali rehma ya Mwenyezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inafuatilia wale waasi fi mawqifi alhashr, katika msimamo wa kiyama, pindi watu ambapo kwamba watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuhesabiwa. Bali rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma yake inafikia mpaka siku ya Kiyama, kama saha anhu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosiha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala as'adu nnasi bishafaati yawm alqiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as'adu nnas, wenye furaha zaidi kati ya watu, bishafaati, na uombezi wangu, yaum alqiyama, siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, yule ambaye atasema la ilaha illa Allah khalisan, la ilaha illa Allah kwa ikhlas, min qibali nafsihi, kutoka katika nafsi yake, pamoja na madhambi ikiwa imemzunguka. Wale ambao kwamba watapata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye atasema la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsihi. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kama hii amepokea Bukhari. Angalia bishara nzuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kila mwenye dhambi amezungukwa na madhambi ukamlani, ukamuona, ukamtukana, ukaona wewe ni bora kumliko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa a'lamu Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi na ni mjuzi zaidi, huwa a'lamu biman ittaqa fala tuzaku anfusakum. Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi na yule ambaye kwamba ni mcha Mungu. Fala tuzaku anfusakum, bali musijisifu nafsi zenu kwa kutakasa, kuwaona, kujiona nyinyi ni wasafi zaidi kuliko wengine. Hii tunapata mafunzo katika huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wenye dhambi. Angalia mpaka yaum alhashri, siku ya Kiyama, siku ambayo watu watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema watu watapata maombezi yake. Mtume atawaombea wale ambao kwamba wanasema la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsi. Sio la ilaha illa Allah wewe unafanya ibada unajionyesha ukaona wewe ndio msafi zaidi kwa kujitakasa mbele ya watu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kama hii inatakikana tuzikariri na kuwafunza watu na kuwakumbusha na pia kujikumbusha nafsi zetu, kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wanafanya madhambi haimaanishi kuwa ni sisi kuwatukana na kuwalaani. As'adu nnasi bishafaati yawma alqiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye furaha zaidi ambao watapata saada, happiness zaidi ni kina nani? Bishafaati yawma alqiyama, wale ambao watapata maombezi yangu siku ya Kiyama. Man qala la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsi. Wala budda likathirin, bali ni halina budi kwa wengi, mimman qalaha min dhunubin yatuna biha falaysu masumin. Kuna wengi ambao wanasema la ilaha illa Allah wanafanya madhambi, falaisu bimasumin, wao si masumin, hajahifadhiwa na madhambi. Ambao walihifadhiwa kutokamana na madhambi ni watume, miongoni mwao ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa sallallahu alayhi wasallam ala min rahmatihi shamilatan lilmudhnibina fi dunya wal akhirah. Huruma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inakusanya, huruma yake inaingia kwa wenye kufanya madhambi duniani na akhira. Angalia, duniani alikataza masahaba wasitukane wale ambao kwamba wamefanya madhambi, bali anasema wanampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake duniani, na akhira watapata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukisema hivyo haimaanishi wengine, bali wale ambao kwamba wanafanya madhambi watasema basi wajipatie matarajio kuwa basi wacha tuendelee na madhambi, Mtume atatuambia shafaa. Hapana, unafaa kujitoa katika madhambi. Lakini wale ambao kwamba wanawanasihi, wanawapatia nasaha, wanawapatia mawaidha, tuchunge sana kuwapatia watu mawaidha na kuwatukana na kuwalaani mbele ya watu. Hawa watu wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuwa sisi tuwaondoshe katika yale machafu, tuwaelekeze katika njia ya kheri. Angalia, hii ni huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wenye kufanya madhambi na wale ambao kwamba wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataaddat rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam, bali rehma na huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya sisi kumaliza kuangalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wenye kufanya madhambi, tuangalie huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila alhayawanat, kwa wanyama, wa tuyur, na ndege. Fanaha an wasmi dabba fi wajhiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuweka alama na kuwaumiza wanyama kwenye uso wake. Kuna watu ambao kwamba wana labda wengine wanachoma wanyama, wengine wanawakata kuonyesha alama katika nyuso zao.
Kama jaa an Jabirin radhiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ani dharbi fil wajhi wa anil wasmi fil wajhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupiga mtu kwenye uso au kumpiga mnyama kwenye uso. Binadamu awe binadamu awe mnyama, atakikani kupigwa kwenye uso. Wa anil wasmi fil wajhi, na kuchora au kuweka alama kwenye uso. Hapa hii hadithi inaingia mara mbili kwa wanyama na binadamu. Leo hii kuna ndugu zetu pia wamepewa mtihani ya kuchora hizi tatu. Utapata kwenye uso amechora uso nzima na nini? Na tatu. Hiyo si katika uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alwasmu fi lwajhi huwa tamyizu alhayawan min wajhi bialamatin an tariqi alkayyi bin nar. Anasema wasm katika uso ni kutamyiz alhayawan, ni kuweka kutofautisha baina ya mnyama katika uso wake, bialama, kuweka alama, an tariqi alkayyi wan nar, kuchoma mnyama. Wengine wanachoma mnyama ndo kuonyesha kuwa huyu ni mbuzi wangu, asipotee, asiibiwe mbele ya watu au kati ya watu. Wafugaji, jamii ya wafugaji, kuna watu wanaweka nini alama kwa wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuchoma wanyama, hii kuonyesha huruma kwa wanyama. Huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa binadamu peke yake, bali kwa wanyama. Wa marra sallallahu alaihi wasallam ala himarin wusima fi wajhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akamuona punda ambaye amewekewa alama katika uso wake, alama amechomwa. Faqala la'ana Allahu alladhi wasamahu, Mwenyezi Mungu amlani yule ambaye amemchoma huyu mpunda, kumwekea alama katika uso kwa kupitia moto. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma yake kwa wanyama. Ameona punda amechomwa, anamwapiza yule ambaye anafanya jambo kama hili. Wa harrama sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha alisaa lilhayawan, kuwafanyia mabaya wanyama, wa ihmaluhu, na kuachilia wanyama, walina wa adami linana, kwa kutowatizama wanyama. Wengine wanafuga wanyama, wanaacha wanyama na njaa kutwa mzima. Fa an Sahl ibn al-Handhaliya radhiyallahu anhu qala marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita bibairi, na alipita akamuona ngamia. Waqad lahiqa dhahruhu bibatnihi, mgongo wake imeshikana na nini? Na tumbo. Ay dhahara alayhi alhuzal min aljuu, inapatikana udhaifu, imedhihirika udhaifu kwa sababu ana njaa. Faqala ittaqullaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ittaqullaha fi hadhihi albahaim, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanyama. Yani maana yake muogope Mwenyezi Mungu, usimuonee mnyama. Almujama farkabuha salihatan wakuluha salihatan, pandeni wanyama wakiwa wazima na wakule wakiwa wazima. Maana yake usionee mnyama kwa mwacha na njaa. Angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyama. Hadithi kama hii inatakana tuangalie. Leo hii kuna watu wanawatesa wanyama, wengine wanawaunguza, wengine wanawapiga, wengine wanawatesa, wanabebesha mizigo mpaka hawaalishi wanyama. Sasa jambo kama hili halifai katika mujtama na katika sehemu ya wanadamu kijumla na Waislamu hasa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonesha huruma yake kwa wanyama. Hadithi kama hii amepokea Imam Ahmad. Sasa inatakikana tuangalie, tuwe na huruma kwa wanyama. Inshallah kwenye kipindi kijacho tutaendelea kuangalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.